Moto mkubwa uliozuka Septemba 20 mwaka huu ambao chanzo chake bado hakijajulikana umeteketeza ekari kadhaa za miti katika msitu wa asili uliopo maeneo ya Shume wilayani Lushoto. Hassan Hashim anaarifu zaidi.
Akizungumza wakati wa zoezi la kuzima moto huo, mhifadhi wa msitu wa asili wa Magamba Samiji Mlemba amesema janga hilo la moto ambalo limekuwa likijirudia mara kwa mara limekuwa changamoto kubwa katika juhudi za serikali za kuhifadhi misitu ya asili.
Mwezi uliopita tumeongea na serikali za vijiji vyote vya kata ya Mazinde ambavyo ndipo wilaya ya Korogwe, tukiwaambia kuhusu moto, njia mbadala na namna ya kukabiliana na moto na namna ya kuorganize namna ya kupambana na moto. Kwa hiyo inaonekana bado elimu kwa wananchi kutambua kwamba moto unaathiri sio tu unaathiri serikali, lakini unaathiri na maisha yao kwa ujumla.
Kuna baadhi ya vyanzo vya maji ambavyo vimesalimika, moto uliweza kuruka na sehemu nyingine moto ulikomea pale. Kwa hiyo kuna ambavyo vimesalimika na vingine vimepata dhoruba kidogo. Wananchi wawe makini sana katika wanapochoma mabiu kwa ajili ya kuandaa mashamba, na wanapotaka kuchoma mashamba watoe taarifa kwa mwenyekiti ili waweze kupata utaratibu.
Kwa upande wao, baadhi ya wananchi wamesema moto huo huenda umesababishwa na wakulima wanaoandaa mashamba na kuiomba serikali kuimarisha ulinzi katika maeneo ya misitu na kuwachukulia hatua kali watakaobainika kusababisha moto katika hifadhi.
Maana ni mara ya pili ambao tunasumbuliwa na moto. Natoa ushauri kwamba wangepanga sasa askari ambao wanajengewa vibanda kando kando ya milima, kwa sababu moto unatokea kwenye milima nini ya sehemu za Mkumbara inafaa kupanda.
Tumekuja kwa ajili ya kuzima moto, maana unaathiri mazingira na jamii kwa ujumla.
Ushirikishwaji ni muhimu sana kwa wananchi, hasa wa vijiji. Mfano, tatizo hili la moto lililotokea, isingekuwa ni kushirikishwa, hata moto huu ungechukua muda mrefu.
Moto huo uliowaka kwa siku 4 mfululizo unakadiriwa kuharibu zaidi ya hekta 350 ambapo umedhibitiwa kutokana na juhudi za wananchi pamoja na jeshi la zimamoto. Nikiripoti kutoka wilayani Lushoto, ni Hassan Hashim wa Channel 10.